Haya mtazamaji, karibu sasa tuendelee basi katika episode ya 65. Tamthilia inaitwa Love is Fate. Jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Ninatumai basi hujambo popote pale ulipo. Chungu cha ngapi leo? Hebu nifahamishe katika sehemu ya maoni. Hasa wale basi ambao tu mko katika funga yenu. Basi kwa namna moja au nyingine ninatumai utakuwa unaelewa leo uko katika chungu cha ngapi. Mimi si jambo hapa nilipo, niko sawa kabisa. Niko tayari kwa ajili ya kukusimulia basi mwendelezo wa tamthilia ya Love is Fate, na ninayo imani kwamba basi unaburudika kweli. Nimeona jinsi gani ambavyo watu wanaipenda tamthilia hii. Ni wengi sana sasa wameanza kuniandikia wakiniambia basi Mr. Informer, hebu weka mambo. Weka mambo Mr. Informer. Na mimi nawaambia nimetoka kuweka mambo muda sio mrefu. Anasema Mr. Informer weka tena nyingine. Yani watu kiu haikauki, kila nikiweka wanataka tena. Aya, asante sana kwa hilo. Basi na mimi nikuombe wewe ambaye unakuwa ukiniomba mara kwa mara kwamba ni vizuri basi ikiwa unapenda kazi zangu, hebu kuwa na mimi katika kila chaneli yangu. Ninayo chaneli ambayo sasa nimekuwa nikiitangaza kwa muda na nakukumbusha tena, inaitwa Mr. Lukindo. Nenda kwenye YouTube, search Mr. Lukindo, hakikisha una subscribe. Sasa ni episode ya 65.
而且投票的权益呢，要参照持股的比例进行综合计算，做到公平。
Kama nilivyosema, tutaangalia ni asilimia ngapi ya kura zinaelekeza kwamba basi bibi abaki ama aondoke.
马持股比例。
Na sasa tutapiga kura wote kwa pamoja, hata mashareholder pia.
大家好，
Jamani, naombeni nizungumze. Mimi Makaya
在说明这次持股比例之前，
ninajua kwamba mna mpango huo na naelewa mnachopanga kufanya.
损失的各位，
Na najua kwamba basi mmekuwa mkijisikia vibaya baada ya kuona ni kama mnataka kupoteza faida ama basi pesa zenu katika uwekezaji.
抱歉。
Kwanza niwaombe radhi kwa hilo.
但是直到目前为止，我依然坚持我不降级的理念。
Lakini mpaka sasa bado ninabaki katika msimamo wangu kwamba hatutaendesha hoteli ikiwa hivi, lazima tuiboreshe. Kwa hivyo kila mmoja,
我父亲马东山持有 JR 股权15%，
kwa niaba ya baba yangu naomba nizungumze wazi.
王董
Mr. Zhu pamoja na Mr. Wang mko hapa.
现在。
Nyinyi mmeamua kuelekeza hisa zenu tofauti na vile tulivyokubaliana. Sasa mimi ningeomba niwe mwazi tu.
在
Mzee Song akasema mimi nina asilimia 25 hapa katika hoteli hii nina share ya asilimia 25 ya hisa zangu zote.
25 基的股份，总共占。
Nikichanganya na baadhi ya wawekezaji wengine ambao wako chini yangu zinaweza kufika asilimia 45.
大家都知道啊，马开董事长的
Kama wote mnavyofahamu, baba yangu pia mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo nafikiri tuongee vizuri tu kwamba basi ikiwa mkutano huu ambao umetujumuisha wote hapa utaishilia kwamba labda basi mtapiga kura kuona kwamba kijana amezingua kidogo.
此 次大会
Hebu tusubiri, mimi nitakuwa niko tayari kwa matokeo yoyote.
你们手中的投票权利。
Sasa hivi maamuzi yote kuhusiana na upigaji huu wa kura, nafikiri kila kitu kiko mikononi mwenu. Hebu muwe makini basi.
好的，
Akasema sawa.
董事长罢免案
Katika kumuondosha mwenyekiti aliyeko sasa, asilimia 45 ya kura zimepokelewa.
赞成45，赞，
Asilimia 35 ya kura inaonekana zimekataa.
请大投票。
Kulingana na utaratibu wetu, tungeomba turudie tena zoezi hilo na kila mmoja afanye chaguzi lake. Watu wakaanza kupiga kura pale. Mr. Song mnafiki kwelikweli, mwangalie mzee huyu. Hana haya kabisa. Wakati anazungumza utafikiria mtu fulani mwema, kumbe ameshawapa watu pesa, ametengeneza mazingira na nini. Lakini binti usisahau pia naye alitengeneza mazingira fulani ya kumweka kwenye 18 Zangning. Kwa hivyo basi hatujui matokeo yatakuwa namna gani. Basi mashareholder wakaanza kupiga kura zao pale. Binti amekaa hapo hajui ni nini ambacho kinafuata. Yeye amesema bado anasimamia msimamo wake, hataki kile ambacho wengine wanafikiria ya kuwa ni sawa ndio kichukuliwe kama basi ndio mtazamo sahihi. Yeye anataka hoteli hii iweze kutengenezwa, iboreshwe, yafanyike maboresho. Basi Mr. Song yuko pale anatazama, anasubiri kuona nini kitakachofuata. Binti anatetemeka kweli kweli. Kumbuka yeye ndo mdogo kuliko wote hapo ndani. Sasa ameachiliwa mali na baba yake, ni urithi wake, anatakiwa asimamie pale.
好的，
Lakini sasa ikiwa utamuondoa katika kiti chake itakuwaje?
现在占
Nafikiri asilimia 49.5 wamesema ndio, asilimia 47.5 hawa ndio wamekataa kwamba mwenyekiti asiondoshwe.
47 比例，在座的股东应该还有一位没有参与投票。
Sasa ikiwa basi tunasema wale waliokataa ni wachache kuliko wale waliokubali, nani mwingine atapiga kura labda pengine ambaye hajapiga?
7。
Basi mzee akasema mimi ninakusanya 3% ya kura zote na naamua kumpigia kura binti. Naamua kusema kwamba mimi ninakataa hicho mnachosema nyinyi.
在此宣布，
Kwa hivyo basi naomba niweke uzito katika kura zake zile ambazo mmesema hapana.
议题
Basi nafikiri kama mlikuwa 49.5, sasa wale wanaosema kwamba binti abaki zinafika asilimia 50.5.
百分的反对票通过。
Jamani, kama mlivyosikia matokeo ya kura, wale mliokataa ni asilimia 49 tu, lakini basi kulingana na basi mzee wetu Zhang Ning anakusanya, anashika asilimia 3 ya share zote katika kampuni.
到。
Baada ya yeye kupiga kura zimefika asilimia 50.5. Kwa hiyo binti akajikuta yeye ndo ameshinda. Yaani amekaa pale, mzee haamini, angalia anavyotetemeka. Haamini kilichotokea. Amepigwa na mtoto mdogo tu. Kuna wimbo mdogo, wimbo fulani hivi wa Kiswahili. Nafikiri unaujua ule wimbo. Angalia jinsi ulivyopigwa na mtoto mdogo tu. Brother Shia, vipi? Mbona ni kama vile hutulii? Subiri bwana kaka, wewe mambo yatakaa sawa tu. Kijana anatetemeka kweli kweli. Ndio, niambie.
我们赢了。
Aise, tumeshinda huko. Kwa hiyo tunaweza kuendelea na mambo yetu. Kijana amepata taarifa kwamba binti alisema ameshinda. Aise, tumeshinda. Watu shangwe kama zote unaambiwa. Basi walifurahi kweli kweli, angalia jinsi walivyoshangilia mambo hayo. Basi ndivyo ambavyo mambo yalikwenda. Mzee Song akawa sasa ametoka huko nje, licha kwamba alitumia rushwa na mambo yote. Umeona sasa, umeona kilichotokea?
行吗？这个张宁怎么回事？
Yule mshenzi, hivi ulimtumia pesa zake kweli wewe? Kwa nini aende kinyume na sisi?
我让你给他的钱，你给了没有啊？
Nimekuuliza ulimpa pesa zake?
那
Nilimpa pesa zake mzee. Ulimpa milioni 3 au ulimpa shilingi ngapi? Sasa mzee, wewe unaamini kwamba mimi labda nimekula hizo hela? Nimempa kweli mzee wangu, kwa nini nidanganye?
算了，
Haya basi sawa, achana na hiyo kitu.
干不好，这么大号的形势，
Manake nimekuuliza, manake wewe saa nyingine huaminiki. Yaani wewe unaweza ukapewa kazi lakini huifanyi inavyotakiwa. Samahani sana Mr. Song kama nitakuwa nimekukosea.
给您一个交代。
我还
Labda nikupatie maelezo gani mengine unayohitaji? Nani alikuuliza kwamba nataka maelezo?
给我约周董、王董还有刘董。
Inabidi nifanye kikao na baadhi ya wenzangu tujue tunafanyaje. Unajua huyu binti kuna wakati namchukulia poa alafu kama anatupiga piga kumbo hivi, yani anatushinda shinda tu. Binti akaenda kwa baba yake moja kwa moja kuzungumza na baba yake ambaye yuko kitandani kwa muda mrefu sana. Binti akamwambia baba, mimi nimeshinda. Wote waliojifanya wanajua nimewashinda.
我一定要趁着这段时间
Sasa nafikiri ndo wakati wangu wa kufanya vizuri, na pengine anko anaweza kuwa anajifanya rafiki, lakini pengine anawavuta wale wanahisa pamoja na mashareholder wengine karibu yake.
和
Sasa walifanya mkutano, wakawa wamekuja eti kwa ajili ya kuniondosha katika kiti changu.
这几天会很忙，
Lakini huwezi amini, pamoja na ubizi wangu wote nimejitahidi sana baba. Kwa hiyo usinikasirikie baba, mimi nimefanikiwa.
我第一时间。
Na nitakapofanikiwa basi kufanya maboresho ya hoteli, nataka nikwambie baba, itakuwa ni habari njema kwako. Anafurahi kwelikweli anapomsikia baba yake, I mean anapoongea na baba yake. Baba yuko pale, lakini unaona alichezesha mdomo kabisa. Binti bado hajaona hii.
你偷偷练了吧？
Mahala pekee ambapo basi Mr. Song hupenda kuondoa stress zake ni hii sehemu ambayo basi watu hucheza golf. Ukimwona huku ujue basi ameenda kutuliza stress. Alienda kukutana na baadhi ya mabosi wenzie ambao pia wana hisa zao katika ile hoteli.
我
Jamani, yani nyinyi tulikubaliana, lakini kwa jinsi mambo yalivyoenda, najua mlifanya kile kilichowezekana, lakini mambo hayajakaa vizuri.
大呢，
Unajua sisi ni watu wazima, kuna namna lazima tuongee. Kama binti ametushinda, sasa inabidi tutengeneze mikakati imara zaidi.
别管那些烂。
我们几个呢？
Manake na sisi sasa kama vile tunamhurumia hurumia au labda tunatumia njia nyepesi sana.
哟，
其实要对老马总啊有个交代，
Najua kuna njia ya kuonesha ikiwa tunamheshimu ama la. Binti anasema anataka kuifanya hoteli kuwa katika mazingira bora zaidi.
不懂
Sasa unajua kama amewekwa katika nafasi kama ile, tusipoangalia yeye ndo atakuwa ameshika nafasi katika kiti hicho siku zote sasa.
要 的是这样的钱的利益。咱们你
Basi acha niwaambie kitu kingine. Tumefanya kazi kwa juhudi jamani.
发 产还不
Huyu binti yeye amechukua urithi tu, ni urithi kama watu wengine wanavyoachia urithi watoto wao. Mzee wangu umepita nchi nyingi, umeenda Marekani na kila mahali, wewe unaweza kuelewa jinsi ambavyo mambo huwa yanakuwa. Sasa ukiangalia hapa ndugu zangu, inaonekana kama basi labda pengine tunahitaji kidogo
分公司。
意思我们都明白了。
kujinoa. Tunakuelewa sana Mr. Song kwa kile unachotueleza.
重新，
Ikiwa basi tunachokizungumza tunaelewana, mimi nafikiri tujipe muda kidogo, hakuna kinachoharibika.
你们，我会重新考虑的。
Tutaangalia namna gani tunaweza kufanya ili kusudi tuweze kupata yale tunayoyahitaji. Walipanga mikakati yao na kupangua na kupanga tena. Sasa tunarudi kwa Han Yun-bin, kijana mdogo ambaye huyu naye amejikuta katika penzi zito na binti, lakini sasa mambo yamuendei kama anavyotaka yeye.
喂，
来，夏行，我考虑了一下你的提议，我
Nimekupigia simu kwa sababu nafikiri nimeamua kukubali kufanya kazi na wewe.
跟你没有。
Na ona ni muhimu sana nikiamua kushirikiana na wewe kwa ajili ya kumsaidia Kai.
你来我办公室一趟吧。
Basi njoo ofisini mwangu tuweze kuongea vizuri. Haya, sawa.
各位董事，我知道我们 JR 最近发生了很多事情，导致了人心惶惶。作为董事长呢，我的确要给大家一个解释和交代。但是在今天的会议开始之前，我希望各位能够听我说几句，再来判断我这个董事长是否失职。
我们股东提出质疑和解决方案。
Kilipofanyika kikao tena, basi mjadala ulianza, na miongoni mwa mambo sasa yanayojadiliwa ni mwendelezo wa pale walipoanzia, I mean walipoishia.
和税。
Kumbuka msimamo wa binti ni kufanya maboresho makubwa katika hoteli, na basi binti akasema dakika 20 zilizopita nimezungumza na baadhi ya msimamizi mkubwa sana wa watu ambao wanashughulika na kampuni ya utalii Thailand pamoja na Marekani.
20分钟，新加坡旅游高峰期，
Wamekubali wageni wao watafikia hapa na hawana shida yoyote juu ya jinsi tutakavyoendesha biashara katika hoteli yetu.
住我们JR 酒店，向JR 酒店情况下，
Sisi ndio JR Hotel na tunaamini kwamba tunaangalia wateja wetu kwa thamani au viwango vya juu, na tunafurahi kujulikana na watu na watu kutambua mchango wetu na jinsi ambavyo sisi tunafanya shughuli zetu.
各界人18年年
Sisi tuko tayari tangu mwaka 2018 tunafanya kazi hapa.
坚持 JR 不降级，
Ningeomba msichukulie poa biashara tunayoifanya.
而是经过了深思熟虑，以及考虑到 JR 酒店的长远利益，还有在座股东们的权益，
Anasema basi ikiwa ni hivyo,
所以我也希望
nafikiri naeleweka pale naposema kwamba sisi ni kitu kikubwa, sisi ni taasisi kubwa. Tusichukulie kwamba tunapofikiria kwamba basi tunataka kufanya mabadiliko hapa na pale eti tubadilishe mtu. Kama mimi nina maono naweza kufanya vizuri. Uncle Song, wewe unasemaje?
在我们 JR 最困难的时候，是因为宋叔叔出手相帮，才让我们 JR 免遭并购。宋叔叔，
Akasema labda ikiwa Mr. Song pia basi hana lolote la kusema, akiwa ananiunga mkono mimi kwa yale ninayoyasema, basi acha tuendelee mbele.
还有一件特别重要的事情，
Jambo jingine muhimu zaidi,
25%的股权马上就要
sasa inaeleweka wazi kwamba basi na mimi sasa nina share kubwa katika wale wamiliki wa hisa, inazidi asilimia 25.
发
Ni swala la muda tu.
一 直都支持马
Nafikiri wote tukubaliane tumsapoti bibie jamani. Ni kweli bwana, ni kweli kabisa.
巾帼不让须眉啊！
Hii ameonyesha wazi kwamba tunapoelekea katika siku ya wanawake duniani, huyu bana anaweza kujisimamia mwenyewe.
就觉得坚持。
Ni wakati ambapo inabidi tumfikirie, tumsapoti, tusimame na yeye.
现在果然
Basi watu wakaanza kuongea pale. Mr. Song sasa kwa uzito. Ni kweli mimi namuamini sana. Ukimwona tu unajua kabisa anaweza. Kumbe mzee moyoni mwake ana jambo jingine.
旅行团我已经安排好了，
Nimeshaandaa jinsi gani nitakavyowazungusha wageni kuona katika eneo la hoteli.
真是赢得漂亮，
Umefanya kazi nzuri sana.
谢谢你愿意出手。
Asante sana kwa utayari wako wa kufanya kazi pamoja na mimi. Wanapeana mikono. Atakubali kweli yule jamaa? Sasa unajua huyu jamaa anamdharaugi sana Shaushan.
什么来谢我，
Ngoja kwanza nione uwezo wako katika utendaji wa kazi.
朋友吧，
Unajua mimi nikiwa kama boyfriend wa Kai inabidi niwe makini pia.
完全是因至于
Na nataka nikwambie kwamba nafanya yote haya ni kwa sababu ya Kai. Subiri wageni wafike alafu tuone. Sasa unajua alizoea mara nyingine anamgusaga kwa design fulani. Unaweza kuona alifanyiwa dharau pale, jamaa hata mkono hakutaka kumpa. Bana, vitu vinaenda vizuri ni.
这 么快？
Inaonekana kama mmepokeana vizuri, mmekubaliana, mmekaa katika mstari.
哎，你们俩从什么时候冒出来的？
Nyinyi mlikuwa wapi? Ghafla tu mmetokea kusikojulikana.
不行，
I say, inabidi niwahi mahali.
哎，夏哥，
We, brother Shia, unakimbilia wapi?
马总，我
你不用说了，
Miss Ma. Sijui niseme nini.
不管怎么样，
Sikiliza, haijalishi chochote kilichotokea. Kwanza nimekuja nikushukuru rasmi.
应该是我谢谢。
Hapana, mimi nafikiri ni kushukuru wewe Miss Ma.
为人影响了我。
Ni kwa sababu yale uliyoyafanya yameweza kunishawishi mimi.
不好意思啊，我
Samahani kidogo.
行，先告辞了。
Naomba nipokee simu. Hakuna shida. Wewe pokea tu simu yako, acha mimi nikupishe. Huyu aliyotoka anaitwa Zhang Ning.
喂，马可爱，
We Maka. Mbona unanisahau namna hiyo?
没忘我，来的路上。
Uko wapi nakuuliza? Ah, sijasahau nakuja. Mungu wangu, akawahi appointment haraka haraka. Sasa unajuaga tabia ya Lu Chenchen.
走，
Yeye kazi yake ni kuvaa tu, waigizaji.
这个好看。
Mambo ya actors. Yeye ni star kwenye mambo ya movie na nini. Huku na huku unaambiwa, basi akawa amefika pale. Anambia vipi, unaonaje hiyo?
嗯，你给我一点意见嘛。
Si unipe maoni yako kama nimependeza.
这个，
Hii nzuri, hii nzuri.
珍珍，就吃个饭，
Alafu Zenzen. Unajua tu ni mambo ya chakula cha jioni. Mbona tena kama unakuza sana mambo?
这可是
Nikwambie kitu kimoja. Sio tu kwamba tunaenda kula chakula cha jioni. Hii ni kama kusherehekea.
传话筒。
Unajua pia mimi nimetengenezwa, nimeandaliwa kwamba nitakuwa messenger, nitakuwa nafikisha ujumbe kwako.
好，这一面墙我都要。
Sasa nafikiri nitachukua kabati zima upande huu. Wewe. Yaani hakutegemea kwamba binti atasema anachukua kabati lote. Unajua sisi wengine tukienda unachagua moja. Binti amesema atachukua kabati zima.
这个把车停。
Hatari. Huyu Lu Chenchen atakuwa amepaki wapi gari? Kijana anamtafuta messenger wake. Nani huyu? Anaitwa Xie Yushan. Kidogo akasikia kuna mtu anakuja nyuma yake. Alishaelewa. Mara kidogo anaona anazungukwa. Wote wanaomzunguka wamebeba silaha. Kaanza kujiongeza. Nini kinachoendelea? Basi hii kidogo ilimfanya waulize, nyinyi ni kina nani na mnataka kitu gani?
干什么？
Haujui tunachokihitaji sio?
小王，
Nafikiri bado hujaridhika, hujajifunza si ndio eh? Bado unang'ang'ania sana kuja hapo hotelini.
是吗？
Kweli jamani, yaani ndio mmekuja kwa staili hiyo? Hasa kwa mfano nikisema kwamba siogopi lolote mtasemaje?
那就修理你，给我杀！
Ngoja tukufundishe adabu wewe. Haya, mshambulieni. Akasema hebu subirini kidogo. Wakatulia kidogo.
我这个花啊，
Sema unajua haya maua nimeyanunua na sina muda mrefu tangu nimeyanunua. Naombeni mniruhusu niyaweke chini kwanza. Jamaa wakashangaa, huyu jamaa anajiamini nini? Basi akaweka maua pale. Kaanza kuwatandika moja moja. Kijana yuko vizuri bwana. Anaanza kumchapa mmoja mmoja baada ya mwingine. Mzee anagusa pua hivi anaona sio mafua, hapana, ni damu, sio damu, hapana. Imetoka maji. Akapigwa tena pale pale. Kijana ana staili yake ya kupiga, sio wa mchezo mchezo. Mwingine alikula rungu. Piga tena rungu ya pua. Mzee amepata hasira kinyama. Anasema huyu jamaa ni msambaa au ni mdigo bwana? Mbona anapiga namna hii? Sasa akajiandaa. Mwingine alikula rungu ya kichwa, mwingine teke la shavu. Tupa kule. Mzee wakati kaja kapigwa kidochi. Sasa yeye alipigwa kwenye komu hii. Akutana na mzee amemind kinyama. Sasa ukisikia mtu mzima analia namna hiyo, ujue kuna jambo. Basi unaambiwa kijana alikatisha pale mbio kwelikweli. Sasa anachofanya ni kuwatia adabu tu. Piga mateke. Wengine wanafundishwa adabu. Huyo ndo Sha Yushang ambaye basi wengine wakimchukulia poa. Yeye anajipanga alafu anawaonesha kwamba inafanyikaga namna hii. Yaani ukitazama Love is Fate kuna action umo umo. Sasa unajua mzee ameshaogopa. Hata kama ni wewe ukipigwa namna hii utarudia kweli? Mzee akakaa. Huyo sasa alitaka akimbie. Kajigonga kwenye ukuta. Kama kiongozi kashatwangwa namna hiyo. Vijana bado hawajatosheka. Kila mtu kabeba chuma lake. Aliendelea kuwatwanga mmoja baada ya mwingine, lakini kuna kipindi kama wakamzidi kidogo. Pigwa pigwa ile kichwani na nini. Ilitokea basi kijana akawa ni kama vile amekata network. Walimgusa mahali ambapo haikutakiwa, na baada ya kuona wamemnasa, basi walianza kumshambulia wanavyotaka. Hii ni nini sasa? Ni nani aliyewatuma hao wote kwenda kufanya tukio hili? Lazima atakuwa ni mtu ambaye hampendi kijana. Big Boss akaja akamwambia acheni, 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 msiendelee, msiendelee. Wala msimuue. Wewe, wewe, wewe. Ile pua ilishambuliwa mpaka inatoka damu. Wewe si ndio Sha Yushang wewe?
赶紧 给我离开这家酒店。
Hakutukuhitaji hapa katika hoteli, ondoka. Tukiendelea kukuona tutaendelea kukupiga mpaka ushike adabu. Oya, tuondokeni, inatosha. Bosi mwenyewe amepigwa mpaka amelegea. Jamani, twendeni, twendeni taratibu taratibu. Kijana ametandikwa kweli kweli. Gopa vile virungu sio poa.
这夏雨行。
Sasa messenger wake anamtafuta Lu Chen Chen. Huyu Sha Yusheng sasa yuko wapi? Binti alienda kufanya shopping mpaka akachukua miwani kabati zima. Sasa anamtafuta kijana hamuoni, na vile vile anapiga simu haipokelewi.
喂，等谁呢？
Oya, vipi?
还不进去？
Waona msubiria nani hapa? Mbona uingii ndani?
走吧。
Ah, hamna kitu, tuingie basi. Binti alikuwa ashapanga mipango kwamba waende out namna hii, lakini Sha Yusheng ilibidi aje, eh? Ilikuwa yani imetengenezwa kwamba aje ili kusudi waende kwenye hiyo appointment. Sasa kumbe kuna watu wametengeneza zengwe, kijana ameshambuliwa vibaya sana. Akiwa anashuka kwenye parking, huyu ni Mr. Song pamoja na Mr. Zong Zao, akiwa wanashuka wakamuona Sha Yusheng ameshambuliwa vibaya sana, hajitambui. Wakashangaa sana. Hivyo mgeuza hivyo wakakuta ni yeye. He, huyu si Sha Yusheng huyu?
哎，夏雨行，
We Sha Yusheng, nini tena kimekupata mzee?
你这是被人打了？
Ni watu wamekushambulia au inakuwaje? Oya, nini kimetokea kwani? Kwa nini Mr. Zao huelewi? He, nini kinaendelea kwani? Mbona hatukuelewi unachosema?
不用。
Wewe twende hospitali. Hapana, sihitaji. Kijana akawa mjeuri kidogo. Aisa, inabidi twende hospitali. Nimesema hapana, sihitaji. Sasa kutazama mkono wa Mr. Song, aliona alama ya kipepeo, alama ile ile ambayo basi ni kovu katika mkono wake. Alama hiyo inafanana na ile ile ambayo ako nayo yeye. Aliziba mkono wake hakutaka mzee aelewe chochote. Umeona sasa mambo hayo? Katika maisha kila kitu kinachotokea mtazamaji kinatokea kwa sababu. Kumbe ilibidi apigwe, apitie yote hayo ili kusudi apate ukombozi, maana yake apate majibu yake. Kwamba mwisho wa siku hata kama basi atapata kuja kumwambia binti, binti anaweza naye akapata kuanza kuchunguza. Ni vitu ambavyo unaweza kuona Mungu anafanya vitu vyake au mambo yake kwa jinsi ya kipekee sana. Sasa kwa kadiri kijana anavyoendelea kutembea, ana experience maumivu makali sana ya kichwa, lakini katika kichwa chake kuna jeraha ambalo linavuja damu. Sasa amekutana na Yang Li, huyu ni ndugu yake kabisa. Anamwambia vipi, nini kinaendelea? Sasa ni hospitali. Tukutane kwenye episode inayofuata ya 66 kwa mwendelezo zaidi.
伤成这样，不行，我找马总去。